Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Tusogee tusikilizane. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa mapenzi yake ametufikisha jioni, ametupitisha katika mchana tukaangalia maslahi yetu ya kimaisha, lakini katufikisha jioni ambayo miili inataka kupumzika na kujijenga upya kwa ajili ya kesho, wale watakaoamka salama. Na ili mtu asibaki hivi hivi, basi wakati wa jioni kama huu ni vema kama yuko msikiti wa karibu akaswali hapa, kuna darsa, akasikiliza kama hivi, akaweka nia ya kukaa itikafu katika kipindi ambacho anasoma, lakini vile vile atakuwa amepata ujira wa kusubiri swala mpaka swala, kuliko mtu huyo huyo kukaa kijiweni kuanza kupiga porojo zisizokuwa na maana, hazikujengi dunia wala akhera. Na usiku au usingizi umefananishwa na kifo. Yaani kila siku Allah anakuletea kifo kidogo ili kukukumbusha kifo kikubwa. Kila siku hapa tutaswali isha, tukimaliza tunaenda kufa kifo kidogo. Wakati usingizi unakuja, we hujui unakujaje usingizi. Tukikuuliza usingizi unakujaje utasema? Huwezi kusema. Wewe unajisikia tu ulikuwa macho, ulivyopotea, wala huwezi kuelezea. Na kushtuka hivyo hivyo, wakati roho yako inarudi baada ya kuwa imetoka, huwezi kueleza vile inavyorudi. Lakini mambo yote mawili, kiwe kifo kikubwa au kidogo, jambo la mwisho kufa ni masikio. Yaani mtu hata kifa masikio bado yanafanya kazi. Na hata ukishtuka usingizini, kitu cha kwanza kinaweza kushtua ni sauti. Wewe si umelala na umefumba macho, kitu cha kwanza kitakushtua usingizini ni sauti. Yaani kitu cha kwanza utakachoanza kusikia ni sauti, sio kuona. Hata kufufuliwa utakachoanza kusikia ni sauti ya Israfili akipuliza ile baragumu. Umuoni wewe uko kaburini umefunikwa na tani za mchanga, lakini akipiga lile sauti utaisikia na utatoka mle kaburini. Kwa hiyo iwe utakavyokuwa, masikio ni kiungo muhimu sana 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 sana. Mtu anaweza kuwa kabisa hivi kalewa na usingizi hivi, Lakini wanaoyasema watu wanafanya nini? Anasikia. Saa nyingine asijui hata msemaji ni nani, lakini akawa anasikia yale maneno, mengine yanampita, mengine. Lakini mtu akiwa amefumba macho amelala hivi hawezi kujua huyu ni nani, hawezi. Hii ni neema ya masikio, neema ya masikio. Na watu wa mwisho watauliwa vile vile kwa kelele. Kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqumu qiyam illa ala ashrari nas, kiyama hakitosimama isipokuwa kwa watu wabaya sana. Watu wazuri yote Mwenyezi Mungu atawaletea kama mafua, yatawaua hayo mafua. Yatawaua mafua ili wasije kasikiliza ule ukelele utakaoua watu. Kwa hiyo tunalala kila siku usiku, tunakufa kila siku. Hii ni mawaidha tosha. Ujijue kwamba wewe unakufa. Kile kitendo cha kwenda kitandani na ukapata usingizi pale umekufa, kwa sababu hujui tena hujui kinachoendelea. Mguu umetupa huku, mkono umetupa kule, huna unalolijua kabisa. Na kuna watu wanalala kiasi kwamba anakuja mpaka mwizi, anakata dirisha, anachukua simu, anachukua na vitu vingine, anabeba nguo, habari hana. Na tumewasikia wengine mpaka wanatolewa kwenye godoro, wanawekwa chini na watu wanachukua na godoro wenyewe, habari hana. Wewe uone kama hicho ni kifo? Hicho ni kifo. Kwa hiyo hili ni zoezi tunalo kila siku, litukumbushe kwamba hichi kifo kidogo, kuna kifo kikubwa ambacho kinakuja. Hicho kikija hauzinduki tena, utaenda kuzindukia kaburini, wakati unaulizwa man rabbuka, unaulizwa Mola wako nani. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana na kuiweka nafsi tayari wakati wote. Kwa hiyo katika utayari ni kujua hukumu na sheria za dini yako. Sheria na hukumu za dini uzijue, ili ukifanya ibada ufanye ibada sahihi. Tukisema ibada ni neno limejumuisha yote anayoyaridhia Mwenyezi Mungu na kuyapenda, yote yanaitwa ibada. Ufanye sahihi. Na ukiona hapa kuna katazo, ujue makatazo sahihi. Ujue makatazo sahihi. Sasa jana tulisoma usulul Islam. Tulisoma usul al-Islam, na leo tutaanza hapo hapo. Enda kuna watu hawakutuelewa vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullah wa rahimana jami'an. Anasema usulul Islam. Usul ni jamu asl. Usuli ni msingi. Msingi wa Uislamu. Yaani hii dini ya Uislamu inayo misingi. Sasa Shekhe anatuambia misingi ya dini ya Kiislamu ni mambo mangapi? Ameanza kutafsiri al-Islam kwanza, Uislamu. Anasema huwa al-inqiyadu, Uislamu ni kunyenyekea na kuyafuata lima jaa bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yote aliyekuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bittibai awamiri. Sawa, uko kunyenyekea ni kufuata amri.
Huko kunyenyekea kwenyewe ambako kunaitwa Uislamu ni kunyenyekea sheria alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzifuata amri zote ulizoamrishwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam uzifuate, ndio Uislamu wenyewe. Wajtinabi nawahi, na kukaa mbali sana na yote aliyoyakataza. Ndio Uislamu wenyewe. Sasa watu wamegawika makundi mawili. Kuna watu wanafuata amri lakini hawajizuii na makatazo. Khalatu amalan salihan wa akharu sayyi'an, wamechanganya mambo mazuri na mabaya. Na kuna watu hawajiepushi na mabaya wala wafuate amri. Sasa Uislamu sio jina. Uislamu sio jina. Uislamu ni kuyafuata aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzitekeleza amri na kujiepusha na makatazo. Kila alilokukataza Mtume usilifanye, kwa sababu yeye hakukatazi kama yeye, anakukataza yeye ni mtume tu, anakuletea amri za Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu hataki moja, mbili, tatu. Kwa sababu wewe ni binadamu, ameleta mtume anafanana na wewe binadamu ili upate kumwelewa. Sasa Mwenyezi Mungu kama atazungumza yeye mwenyewe, kuna mtu atavumilia kusikia sauti yake? Hakuna. Hakuna atakayevumilia kusikia sauti yake. Au hapa duniani wangekuwa wanaishi malaika, Duniani hapa wangekuwa wanaishi malaika, la nazalna minas samai malaka rasula. Hapa wangekuwa wanaishi malaika, Mwenyezi Mungu anasema na mtume tungemtuma malaika vile vile wa jinsia yao. Sasa mazali ni wanadamu, anakuja mtume anayetokana na wanadamu. Sasa wewe usimwangalie kama mtume, muangalie mtu aliyebeba maagizo kupitia kwake, kwa sababu sisi, mimi na wewe, hatuwezi kuvumilia kusikia sauti ya Allah. Hilo ndio jambo la msingi. Mtume anasemaje? Inapotoka amri juu mbinguni, Mwenyezi Mungu anapomtuma anataka jambo lake alilete huku duniani. Inapotoka amri, malaika wote wanaanguka, wanapoteza fahamu wote. Hakuna Jibril, hakuna nani, wote wanaanguka, wanapoteza fahamu. Alafu wa kwanza kupata fahamu anakuwa Jibril. Akishapata fahamu anayasikiliza yale anayotaka Allah. Ama malaika wengine wakipata fahamu wanasikiliza kutoka kwa nani? Kwa Jibril. Sasa kama malaika wanapoteza fahamu, mimi na wewe tutabaki tunakufa. Tunakufa. Kwa sababu maumbile yetu sisi dhaifu. Hao walioumbwa kwa nuru wanapoteza fahamu na ni wakubwa kimaumbile kuliko sisi. Malaika ni wakubwa kimaumbile kuliko sisi, wanapoteza fahamu. Mimi na wewe hatuwezi kusikiliza sauti ya Allah illa man ijtaba min rasuli, isipokuwa mitume ambao Mwenyezi Mungu kataka wasikie ile sauti yake ile, kama Musa. Musa kaongea na Mwenyezi Mungu, Yahya kaongea na Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaongea na Mwenyezi alipoenda Miraj kaongea na Mwenyezi Mungu.
Hawa ametaka wasikie ile sauti yake na isiwadhuru, lakini mimi na wewe hatuwezi. Kwa hiyo huwa al-inqiyadu lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuyanyenyekea yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitibai al-awamiri, kwa kufuata amri zote. Kila amri na wakati wake. Amri zote haziji wakati mmoja ukaziona kwamba ngumu. Kila amri na wakati wake. Kila amri ya swala na kila swala ina wakati wake. Amri ya saumu, saumu ina wakati wake. Amri ya haji, haji ina wakati wake. Amri ya zaka, zaka ina wakati. Hakuna wakati amri zimepandana kwamba wewe uzione nzito. Hakuna mambo kama hayo. Kila amri imekuja la inakupa nafasi ya wewe kutekeleza. Wajtinabi nawahi, lakini na kuepuka na yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Sifuatishe nafsi yako, wewe angalia hili Mtume Allah na mtume wake wamekataza, basi usilifanye. Hata kama utaliona wewe lina maslahi kwako, usifanye, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukataza jambo ambalo lina maslahi kwako. Ukiona amekukataza ujue lina madhara. Unayajua moja kwa moja hayo madhara au huyajui? Sawa? Kazi ya waumini ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na kutii bila kuuliza chochote. Mtu anaweza akasema kwa nini tunaswali sasa asubuhi, mchana, jioni, usiku? Sami'na wa ata'na. Hakuna maswali. Wewe tekeleza amri tu basi. Kwa hiyo Sheikh anasema usulul islami arba'atu, Uislamu una misingi minne, misingi mikuu minne. Kwa hiyo sheria zote zitatoka kwenye hiyo misingi minne. Msingi wa kwanza Al-Qur'an. Msingi wa kwanza ni Qur'an, ndio msingi mama, Qur'an, ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ijue. Hakuna taifa linalojiendea tu hivi hivi kuwa bila kuwa na katiba. Hata hapa Tanzania katiba tunayo. Viongozi kutuongoza sisi wanafuata ile katiba. Wao akienda kinyume wanaambia hapo umeenda kinyume cha katiba, umevunja katiba. Na mahakamani utapelekwa kwa sababu umevunja nini? Umevunja katiba. Na hata pale nyumbani kwako na wewe unayo katiba, hata kama hujaandika, lakini katiba unayo. Kazini kwako unayo katiba. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kutuleta sisi mamilioni, mabilioni ya watu katika hii ardhi alafu kusiwe na muongozo ambao ndio hii katiba. Al-Qur'an hii ndio katiba. Khalidan mukhalladan, hakutokuja katiba ya Mwenyezi Mungu kwenye ardhi nyingine mpaka itatanduliwa hii ardhi, itabaki katiba mama ni Qur'an basi. Kwa hiyo unataka kuishi vizuri na muongozo, katiba ni nini? Qur'an. Nenda kule kwenye Qur'an kule utakuta muongozo wa kila unalolitaka, utalikuta pale. Sawa? Haya. Msingi wa pili alhadith, ni hadithi. Na wala shehe hakusema msingi wa pili sunna, amesema alhadith, kwa sababu Mtume anasema utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, Mimi nimepewa Qur'ani mnayoiona hii juzuu 30, wa mithlahu mahu, nimepewa na kitu kingine mfano wa Qur'ani ambayo ndio nini? Hadithi. Sio wama yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio. Mtume hatamki kwa matamanio. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ni msingi wa pili. Yaani jambo kama hatukulijua na hatukupata ufafanuzi wa kutosha kwenye Qur'ani, ima Qur'ani jambo hilo imelizungumza jumla au imezungumza kwa kuashiria, haikuzungumza kuweka wazi, basi uwazi utaupata kwenye nini? Kwenye hadithi. Hadithi itakuja kukuwekea wazi hilo jambo. Sisi tumeelewa? Tumetoa mifano jana hapa. Mwenyezi Mungu anasema waqimu swalata, dumisheni swala. Mwenyezi Mungu ameitaja swala tu kwa ujumla wake, lakini unaswalije? Sehemu nyingine anasema warka'u ma'a raki'in wasjude waqtaribe. Sasa utasujudu wakati gani? Utarukuu wakati gani? Swala hiyo ina rakaa ngapi? Hauwezi kupata kwenye Qur'an, utapata kwenye nini? Kwenye hadithi. Hadithi ndio itakuja kukufafanulia kitu chochote ambacho Qur'an imezungumzia tu kwa ujumla, hadithi ndio zitakuja kukufafanulia hilo jambo, hautopata sehemu nyingine. Si tunaelewana? Mwenyezi Mungu anasema toeni zaka. Anasema tu toeni zaka. Sasa tunatoa zaka kiwango gani? Kwenye mali gani? Sharti zake ni nini? Utapata kwenye hadithi. Sawa? Mwenyezi Mungu anasema thumma amatahu fa akbara, kisha Mwenyezi Mungu akamuua mwanadamu akamtia kaburini. Mwenyezi Mungu amtie mtu kaburini. Vipi utazika? Mtu kafa, vipi utazika? Hayo maelezo huwezi kupata isipokuwa kwenye hadithi. Umuoshe, umvishe sanda, umswalie, uende ukachimbe kaburi, umtie kwenye mwanandani. Haya yote utaelezwa na hadithi, kwa sababu Qur'ani haya imeyazungumza mujmal, imeyazungumza kwa ujumla tu, haikuzungumza mufassal, haikuchambua jambo moja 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 moja. Lakini vipo vitu vingi tu Qur'ani imechambua, kama vile mirathi. Asilimia 99.9 Qur'ani yenyewe imechambua hiyo mirathi, kwamba huyu anapata hiki, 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 huyu anapata hiki. Kwa hiyo msingi wa pili tutaupata kwenye hadithi sahihi, lakini sio kila hadithi. Hadithi sahihi. Wal ijma, msingi wa tatu ni ijma. Ijma tumesema ni kukubaliana wanazuoni juu ya jambo fulani la kisheria. Kwenye aya na Qur'ani umetafuta hakuna, kwenye hadithi hakuna, wanakubaliana jambo kwa sababu ad-dinu mabniyu ala jalbi almasalih, dini imejengwa juu ya kutafuta mazuri yote. Sawa? Mazuri yote. Kwa hiyo kila jambo zuri linaweza kuwa kwenye hadithi na aya halikupatikana, lakini wanazuoni wakakubaliana kwamba hili ni zuri kwenye sheria, lakini sharti wakubaliane.
Sharti wakubaliane, ndio maana ikaitwa ijma, sio mmoja. Mmoja haifai, mmoja anaweza akakosea, lakini wakubaliane wanazuoni, hakuna aliyepinga. Unakuwa msingi sasa, huwezi kuuruka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tajtamiu ummati ala dalala, umma wangu haiwezi kutokea wanazuoni wakakaa, jopo la wanazuoni likakaa, alafu likaamua jambo, alafu jambo hilo liwe la upuuzi, haitotokea kwenye umma wangu. Kwa hiyo al-isma lil umma jamii, sawa. Lakini mtu mmoja mmoja anaweza akapotea, hata akiwa mwanazuoni anaweza akapotea. Lakini umma kama umma na wanazuoni wake kukubaliana jambo, Mtume anasema hilo jambo haliwezi kuwa upotevu, maana yake tulifuate, huwezi kuruka. La tajtamiu ummati ala dalala, umma wangu hawezi wakakubaliana jambo alafu hilo jambo likawa la upotevu, yani likawa linawapoteza watu, likawa la kumwasi Mwenyezi, haiwezekani. Msingi wa nne ni kiasi. Tumesema jana kiasi ni kipimo. Kiasi ni kipimo, kwamba kuna jambo linatumika lakini hilo jambo halina aya wala hadithi, lakini kuna jambo ima limezungumziwa na aya au na hadithi, tatizo la hilo jambo na tatizo la hili jambo ambalo halikuzungumziwa na aya wala hadithi vinafanana, inachukuliwa hukumu ya hili lenye aya au hadithi. Mazali tatizo ni moja, anapelekewa na huyu ambaye hakutajwa kwenye aya na hadithi, hukumu yake inakuwa hii moja. Jana nilizungumza hapa kwamba hatuna sisi aya wala hadithi inayosema mtu asitumie madawa ya kulevya, ipo? Hakuna. Wala mtu asitumie bangi, ipo? Hakuna. Sawa? Sasa uharamu wa madawa ya kulevya na bangi na mihadarati unatoka wapi? Unatoka kwenye pombe. Madhali Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe. Tatizo la kuharamisha pombe ni kuvuruga akili, na hii mihadarati inavuruga akili. Kwa hiyo kila kitakachovuruga akili kipimo chake ni pombe. Si tunaelewana? Hii inakuwa kiasi sasa. Kitu chochote kitakachovuruga akili ya binadamu kinakuwa haramu, sio kwa sababu kuna aya, kwa sababu ni kiasi, tumechukua kipimo. Si tunaelewana? Kwa sababu ila ni moja. Tatizo lililofanya Mwenyezi Mungu aharamishe pombe ni kuvuruga akili. Kwa hiyo kila kinachovuruga akili kinachukua hukumu ya pombe, kinakuwa nacho ni haramu. Madhali pombe ni haramu, na hicho kinakuwa haramu. Si tumeelewana? Kwa hiyo hii ndio inaitwa kiasi. Kiasi ni jambo lina madhara, lakini ukiliangalia kwenye hadithi hakuna, kwenye aya hakuna. Sasa unaliharamishaje? Na kuharamisha, anaharamisha Mwenyezi Mungu au mtume wake. Mimi na wewe hatuwezi kuharamisha kitu kwa matamanio yetu. Ala, kumbe mihadarati ameharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wapi bwana? Mihadarati kazi yake kufanya nini? Kuvuruga akili. Huko kwenye pombe nako kuna kuvuruga akili, Mwenyezi Mungu ameharamisha, na wewe hii inaingia moja kwa moja kwa sababu tatizo ni lile lile. Hii ndio inaitwa kiasi. Sasa wanazuoni wametupa hukumu sisi ya mambo ya kisheria kwa kupitia hii misingi minne mikuu. Kwa hiyo unaambiwa hiki haramu, sawa, hiki kinafaa, hiki ruhusa kutumia, Hiki si ruhusa kutumia. Wanacheza na misingi hii minne tu. Misingi hiyo minne ndio inawapa dira kukwambia kwamba hiki kinafaa au hakifai. Sisi tunaelewana jamani? Sisi hatutaki kubeba dini kibubusa. Kubeba dini kibubusa ifai, kwa sababu na wewe vile vile unatakiwa uwe mwanadawa. Utakutana na mtu kule, ni jamaa yako, ni ndugu yako, anakula mihadarati, anakula bangi, utamwambia bana, hivi vitu ni haramu. Una aya wala hadithi ustazi wewe bwana wewe, acha tule raha zetu sisi. Unaona ndugu yako sasa unakuwa unampiga dawa. Mwambie bana, kweli hakuna aya wala hadithi, lakini mihadarati sina vuruga akili, na pombe inavuruga akili. Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe kwa sababu inavuruga akili, na hii kwa sababu unakula inavuruga akili ni haramu, kama unavyoona uharamu wa pombe. Hivi lakini sasa kama hujui misingi, mtu anakuambia namna, nipe aya ustaz, nipe aya, ameshakushinda. Aya huna wala hadithi huna, kisha kushinda bwana, kisha kushinda kihoja. Sasa sheria ya dini yetu sisi inataka ishinde hoja za watu wengine, lakini sio hoja za watu wasiokuwa na uelewa. Hii sheria inamshinda hoja mtu mwenye uelewa. Yaani mtu mwenye uelewa hoja za Qur'ani haziwezi. Aisha sema Imam Shafi. Imam Shafi anasema nikijadiliana na mtu ambaye hajui, mjinga, ananishinda. Sijui tunaelewana? Kwa sababu mtu ambaye hajui, wewe unamwambia hii aya, yeye achukulie ule uzito wa aya. Unamwambia hii hadithi, achukulie ule uzito wa hadithi. Yaani unaona ni maneno unazungumza tu. Lakini anasema nikijadiliana na msomi lazima nimshinde. Nikijadiliana na msomi namshinda. Na ndio maana hata kwenye kuingia kwenye Uislamu, ukijadiliana na mtu angalau amesoma Biblia kidogo, anajua yale maandishi, unaweza ukamuingiza kwenye Uislamu. Lakini unajadiliana na mtu hajui kabisa, hawezi kuingia. Hawezi kabisa, hawezi. Abdullah ibn Salam, Myahudi huyu, ndo alikuwa gogo bahari wa Mayahudi pale Madina. Yeye ndio shekhe wao. Mtume alivyoingia Madina tu akaenda akamsikiliza, akasema kweli huyu ndio mtume alikuwa anatabiriwa. Akasilimu, akaficha ule Uislamu wake. Akasema Mtume, unataka unijue mimi ni nani kwa hawa Mayahudi? Subiri, mimi nakaa hapa nyuma ya mlango, waite Mayahudi alafu waulize kuhusu mimi. Yule bwana akajificha. Mtume akawaita Mayahudi, akamwambia mnaniambiaje Abdullah ibn Salam kwenu ni mtu wa namna gani? Wakasema yule ndio shekhe wetu sisi sote kwenye masuala ya dini, pale tunapiga breki. Pale tunafanya nini? Tunapiga breki. Matatizo yote ya dini yeye ndio anayotutatulia, kwa sababu yule bwana kasoma dini, Injili, Taurati, vyote anajua vizuri. Akawaambia, nikiwaambia amesilimu, akawaambia kuota kwamba atasilimu yule bwana hawezi. Wacha kusema utuambie wewe kasilimu, kule kuota kwamba atakufuata wewe hawezi. Mtume akamwambia Abdullah ibn Salam toka. Akatoka. Akasema mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wakamwambia hakuna mpumbavu kwenye Mayahudi, yani mtu mjinga ambaye akusoma kama huyu. Wamemjozea kibao hapo hapo. Abdullah ibn Salam akamwambia hii ndio hali ya Mayahudi unayoyaona.
Hapa hapa anakubadilishia kibao hapa hapa. Lakini wananijua mimi ni nani. Sasa mtu msomi yoyote yule, hoja za Qur'ani hawezi kuruka hata mara moja, hata mara moja, kwa sababu Qur'ani imekuja kusapoti yote ya vitabu vilivyotangulia na kuyahadithia na kuyaelezea na namna walivyofanya na namna walivyochezea vitabu na asili ya vitabu vyao ilikuwa ni nini. Vyote vyote imeelezwa na Qur'an. Sawa? Baada ya kueleza sasa, Qur'ani ikaja sasa na sheria mpya. Na sheria mpya. Sasa kila anavyotoka mtume anakuja mtume mwingine, hii dini ya mtume yule aliondoka inakufa, inakuwa haifanyiwi tena kazi. Sisi tunaelewa? Akiondoka mtume akija mtume mwingine, sheria za huyu mtume zinafanya nini? Zinakufa kwa sababu ya kuja mtume mwingine. Huyu anakuja na mambo mengine yanaweza akasapoti yale ya kule, na yeye anakuja na yake. Sawa? Na ndio maana hata Mayahudi utaona walikuwa wanababaika sana. Alivyokuja Nabii Musa walimchachafya sana, wakamsumbua mno yeye na Haruna. Sawa? Haya, Nabii Musa kafa, Haruna kafa, Nabii Musa kafa. Wakapita manabii wengi hapa katikati kabla ya kuja Nabii Isa. Alivyokuja Nabii Isa akamwambia, jamani, mimi sikuja na mambo mapya kama yale aliyokuja nayo Musa, lakini mimi kuna sheria ambazo zimebadilika kwangu. Wakamwambia, mshenzi wewe, mtoto wa zinaa wewe, sisi tutakuamini vipi? Kwa hiyo Mayahudi wanamuona Nabii Isa ni mtoto wa zinaa, na ndio maana wakaweka mitego wamuue. Wakaweka mitego wamuue. Sasa walikuwa hawamwamini. Sisi tumeelewana? Sasa sisi kama Waislamu hakuna tena mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sheria itabaki kuwa hii mpaka Mwenyezi Mungu atakaporithi ardhi na kuitandua. Kwa hiyo tumeona Al-Qur'an wal-Hadith wal-Ijma' wal-Qiyas, zote tumezitolea mifano. Sheikh anasema Al-Qur'an, anaanza na msingi wa kwanza, anasema Qur'an huwa kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, almunazzalu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichokishusha kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liislahi nasi, kwa ajili ya kutengeneza nafsi za watu, sawa, fi dinihim, katika dini yao. Watu waache ushirikina, waache kumwabudu Mwenyezi Mungu na miungu mingine waliojitengenezea wenyewe, sawa. Wa duniahum, na hiki kitabu kimekuja kuwatengeneza watu waijue namna ya kuishi dunia yao, wajue namna ya kuishi hapa duniani. Wa akhiratihim, na wajue namna watakavyoishi akhera. Sisi tumeelewa? Kitabu hiki kimeanza kukuzungumzia wewe bado hujaumbwa. Qur'ani imeanza kumzungumza Adamu na namna alivyoumbwa. Sawa? Kikaja kikakuzungumzia wewe namna ambavyo mchakato wako wa kupatikana unaanza, mpaka unakaa tumboni, mpaka miezi utakayokaa tumboni, mpaka unazaliwa, unaanza kunyonya. Thumma sabila yasara, Mwenyezi Mungu anasema, kisha ile njia kutoka mtoto tukaiwepesisha, mtoto akatoka. Kisha akakwambia watoto wanyonyeshe miaka 2. Si tumeelewana?
Mpaka unaanza kukua, hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, ukifikisha miaka 33 mpaka 40, Qur'ani inakuelezea. Sunna nazo zinakuja kukuelezea miaka 60 na kuendelea. Qur'ani inakuelezea kila kitu. Sawa? Kwa hiyo Qur'ani huwa alkitabu, ni kitabu almunazzal, kilichoshushwa ala sayyidina Muhammad, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kitabu. Sura ya pili, Alif Lam Mim dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, hicho ni kitabu. Amri ya kuandika kitabu kwamba kitakuwa hicho kitabu, sura ya pili Mwenyezi Mungu alishasema kwamba ni ishara kwamba hii Qur'ani itakuja kuandikwa iwe kitabu. Sawa? Na sisi jana tulizungumza hapa kwamba kuna mtu anaona kwamba na anatoa hoja kwamba Abubakari na Umar na Uthman waliandika Qur'ani ni bid'a kwa sababu mtume hakuandika. Warudi kwenye aya tu, Alif Lam Mim dhalika alkitab. Hakiwezi kuwa kitabu kama hakikuandikwa, hakiwezi kuitwa kitabu kama hakikuandikwa. Alkitabu ai ma kutiba baina dafatai, ni kitu kilichoandikwa kati ya dafatai. Hili inaitwa dafa na hili inaitwa la mwisho huku linaitwa dafa. Sasa kitabu ni kile kilichoandikwa aya katikati, haya ndio yanaitwa kitabu. Sisi tunaelewana? Aya katikati ndio yanaitwa kitabu. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho kitaandikwa. Na hii ni kuonyesha kwamba hiki kitabu hata kikiandikwa hakuna atakayepunguza herufi wala kuongeza, kwa sababu la raiba fihi, hicho kitabu kikiandikwa hakina, sio Kiswahili hakina, ujue Kiswahili raibu, raibu sio shaka, yani hata kule kutilia shaka kidogo tu hakuna kwenye hicho kitabu, hakuna. Kwa hiyo hichi ndio kitabu ambacho tulichokuwa nacho. Kwa hiyo ni katiba ambayo unaambiwa hiyo katiba haina kasoro, la raiba fihi, hakuna kasoro. Atakayetafuta kasoro kwenye Qur'ani, huyo kasoro anayo yeye mwenyewe, yaani yeye mwenyewe ndo ana kasoro. Qur'ani haina kasoro. Yaani hii Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, imeshushwa kwa Makuraishi. Makuraishi ndio walikuwa mabingwa wa kujua lugha ya Kiarabu, hawakuweza kutoa kasoro kwenye Qur'ani. Wewe uje sijui umezaliwa Irani, sijui umezaliwa Marekani, sijui umezaliwa Uingereza, eti unasoma, eti unasema Qur'ani na kasoro. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bali Mwenyezi Mungu anasema bali hum qaumun khasimun, Makuraishi ni watu wakorofi kwenye lugha, yaani wanaweza kupambana na wewe kilugha, na wameshindwa kutoa kasoro ya lugha ya Qur'an. Hawakuweza hata siku moja. Walivyoshindwa kutoa lugha kasoro, wakamwambia tu huyu bwana mchawi. Wameshindwa kila kitu. Walikuangukia, walisema tu huyu bwana mchawi, huyu majununi, huyu mwenda wazimu. Hoja zinafanya nini? Zimewaishia, hawana hoja tena. Mwenyezi Mungu akawaambia leteni sura 10 tu kama mnaziweza. Wakashindwa. Akawaambia leteni sura moja kama nyinyi si Waarabu, tungeni. Si mnamuona huyo Muhammad haya mambo ameyatunga mwenyewe. Sasa tungeni nyinyi sura moja tu fupi tena. Mwenyezi Mungu ameleta sura fupi na ndefu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal. Leteni fupi kama hii. Hawakuweza. Sasa wewe utoka umeshiba maharage, Qur'ani ina kasoro. Wewe ndio mwenye kasoro, sio Qur'ani. Wasomi wanajua Qur'ani haina nini?
Kwa hiyo Al-Qur'an huwa kitabullah almunazzalu ala sayyidina Muhammad. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liislahi nasi, kwa sababu ya kutengeneza watu, fi dinihim, katika dini yao, wa duniahum, na dunia yao, wa akhiratihim, na akhira yao. Kuna baadhi ya Waislamu leo wanaamini kwamba Waislamu wamekosa maendeleo, hawana maendeleo kwa sababu ya dini yao, na wanaona wazungu wamepata maendeleo, wana maendeleo makubwa kwa sababu ya dini yao. Anaipiga picha hii huyu mtu ajui historia ya dini hii, ajui historia ya dini hii. Waliokuwa wameishika dini hii kisawasawa, wakaitabiki kwenye vitendo sawasawa, wao ndio walikuwa mabingwa duniani. Soma vitabu vya historia. Tatizo hatusomi historia. Uislamu umeongoza miaka 800 na wazungu walikuwa wanakuja kusoma. Yaani ilikuwa inafikia hatua mtu aonekane huyu mtu ni mtu mstaarabu, aseme Kiarabu. Si leo mtu leo akitaka kuonekana mstaarabu aseme Kiingereza. Sasa kabla ya hapa ilikuwa mtu ili aonekane mstaarabu aseme Kiarabu, ndio anaonekana mstaarabu, kwa sababu dini ilileta maendeleo makubwa sana. Watu waliandika vitabu, uvumbuzi ulifanyika wa hali ya juu sana. Hivi watu wanajua kwamba wavumbuzi wa hesabu ni Waislamu, wavumbuzi wa mambo ya tiba ni Waislamu, wavumbuzi wa mambo ya chemical ni Waislamu, wavumbuzi, yani unavyoviona hivi hivi vimeendelezwa, lakini wavumbuzi ni Waislamu. Sisi tunaelewana kabisa. Madokta wa kufanya operation ya moyo ni Waislamu. Sisi tumeelewana? Dini haimrudishi mtu nyuma, mtu anarudi nyuma kwa uzembe wake tu mwenyewe. Sisi kama tukiacha mafundisho ya dini, tukakaa kwenye dini kiujanja ujanja ujanja ujanja, hatuwezi kuona matokeo. Na wale walioendelea sio kwa sababu ya dini yao, wameendelea kwa sababu ya majaribio. Dini yenyewe hawaitaki kama aslan, lakini hata ukiwaona wameendelea, umeona majengo makubwa, maendeleo makubwa, almadiyi, yani wameendelea kwenye hivi vitu vya kidunia unavyoviona, lakini roho haina maendeleo. Yani wao pamoja na mambo yao makubwa na starehe na nini, lakini hakuna sehemu kunaongozwa watu kujiua kama kwao. Duniani watu wanaongoza kujiua ni Wajapani. Kisha huko Marekani sio kwenye tatawur, hawana imani. Imani hamna. Wewe sasa mtu unaishi na mbwa tu, baba yako umempeleka kule nyumba la wazee, wewe unaishi na mbwa tu, una hela nyingi, hakuna anayevunja kikombe, hakuna tazama TV. Wewe ukifika ndani uko peke yako, tuna magazeti na TV na magazeti. Mtu anaona mimi hapa nijinyonge tu, mtu anajinyonga na kufa. Sisi tumeelewa? Sio dini inayomrudisha mtu nyuma, la. Hii dini, mipango ya hii dini ni mikubwa. Kurudi nyuma ni uzembe, sio dini.
Sawa, hiyo ilikuwa ni Qur'an. Alhadithu huwa alqawlu huwa aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Sheikh aliposema hadithi anasema ni kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'maluhu, na vitendo vyake, allati ambavyo bayanat ahkama alquran, vimekuja kubainisha hukumu za Qur'an, kama tulivyotangulia swala, hadithi ndio zimekuja kubainisha mambo mengi, hadithi zimekuja kubainisha. Kwa hiyo zile kauli za Mtume na vitendo vyake, sawa, vinaitwa hadithi, sawa. Au Mtume kimefanywa kitu mbele yake kakiona na kanyamaza, hakukikemea, nacho kinaitwa hadithi, sawa. Au hama shay, au Mtume alikusudia kufanya jambo lakini akaona atawaletea umati wake tabu, akaliacha. Kama vile anasema laula an ashuka ala ummati la amaltuhum bisiwaki inda kulli sala wa fi riwaya inda kulli wudu'in, kama sio kuwaonea tabu umati wangu ningewaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali au wapige mswaki kila wanapochukua udhu. Sasa kupiga mswaki kunakuwa sunna, kwa sababu Mtume alitamani hiki kitu akifanya, lakini kaacha kuamrisha ili isiwe tabu kwa umma. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo alhadithu huwa aqwalu nabii, ni kauli zinazotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'maluhu, na matendo yake, lati ambayo bayanati ahkama alquran, zimekuja kubainisha hukumu za Qur'ani. Masahaba walikuwa wanamuuliza, wayasalunaka anil mahidh, wanayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka madha yunfiqun. Hivi maswali walikuwa wanamuuliza masahaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha. Sawa jamani? Kwa hiyo yale mazungumzo ya Mtume ndio yanaitwa hadithi, au vitendo vya Mtume vinaitwa hadithi, au kunyamazia jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam limefanywa linaitwa hadithi. Wa arshadati nasi ilaiha, na hayo maelezo na vitendo vya Mtume, sawa, vinawaongoza watu kwenda kwenye hizo sheria. Wa arshadati nasi ilaiha. Al-ijma, msingi wa tatu, ijma huwa ittifaqu ulamai lumma, ni kukubaliana wanazuoni wa umma, sio watu wawili, sio wanazuoni wawili au watatu, wakubaliane wanazuoni wa umma ala amrin shar'iyyin, juu ya jambo fulani la kisheria. Wakikubaliana hilo jambo linakuwa ni sheria. Sawa. Tabaahum alaihi nnasu, watu watawafuata hao wanazuoni kwa hili jambo waliloliamua. Watu hawana khiari, watu watafuata. Kwenye ijimai una khiari, utafuata kwa sababu hiyo ni isma. Kwa hiyo al-ijma huwa ittifaqu ulama, ni jambo ni kukubaliana wanazuoni umma wa umma huu ala amri shar'i, juu ya jambo fulani la kisheria. Tabaahum alaihi nasu, watu waliobaki wote watawafuata wanazuoni kwenye hili jambo walilokwisha lipitisha. Alqiyas, kiasi ambacho tumesema ni kipimo, huwa tatbiku amri, ni kulitekeleza jambo, lam yujad lahu dalilun, ambalo halina dalili kwenye aya wala kwenye hadithi, hakuna dalili ya hilo jambo. Sawa. Ala nadhirihi, tutalitekeleza hili jambo kwa kuangalia jambo lingine linalofanana na hili. Sawa. Ala nadhirihi, Nadhir ni kitu kinachofanana na hiki, sawa. Ukisema hadha nadhiru hadha, yani hiki na hiki vinafanana, sawa. Ala nadhirihi, tutalitekeleza kwa kuangalia kitu kinachofanana na lile jambo. Lishtirakihima fil illati lhukmi, kwa sababu hili na hili vinashirikiana kwenye tatizo, vinashirikiana tatizo lao ni moja, hukumu yao inakuwa moja. Lakini hili la pili tulilolitekeleza halina aya wala halina hadithi, lakini kuna jambo lina aya na hadithi. Ukilitazama ile ambalo halina aya na hadithi linafanana kwenye tatizo na lile ambalo lilikuwa kwenye aya na hadithi, basi yote mawili yanapewa hukumu moja. Hii inaitwa kiasi. Tumeelewana ya jamaa? Haya, huku shehe ameleta tu maswali. Ma usulu asila, mal islam, Uislamu ni nini? Ma usuluhu, misingi ya Uislamu ni nini? Mal Quran, Qurani ni kitu gani? Mal hadithu, hadithi ni kitu gani? Mal ijma, ijma ni kitu gani? Mal qiyasu, kiasu ni kitu gani? Yote haya aliyouliza kisha yafafanua huku nyuma. Kwa hiyo wewe unatakiwa utwalii ili ukiulizwa Uislamu ni nini uwe na majibu. Misingi ya Uislamu ni mingapi uwe na majibu. Qur'ani ni kitu gani uwe na majibu. Hadithi ni kitu gani uwe unaweza kutoa maelezo au definition, maelezo kwamba mtu anakuuliza Qur'ani ndiyo nini, hadithi ndiyo nini. Mtu ajui, akuulize hadithi ni kitu gani, Qur'ani ni kitu gani, ijmaa ni kitu gani, kiasi ni kitu gani, uwe na majibu hayo.